Na serikali ya kaunti ya Wajir leo imezindua mpango wa malipo ya elimu wa kima cha shilingi milioni 130 na kuwanufaisha wanafunzi 10,000 wa elimu ya juu na 21,000 wa upili. Basari hizo kubwa zinalenga kupunguza shinikizo za kifedha kwa familia na kufanya elimu ipatikane kwa wanafunzi zaidi kote kaunti hiyo. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, Gavana Ahmed Abdullahi alisema kaunti hiyo ina imani kuwa kuwekeza katika elimu ni kuwekeza katika mustakabali wa wanafunzi.
We are disbursing 130 million shillings. We had 51,000 applicants. 51,000 applicants. But the beneficiaries who would have gotten some form of help are 31,640. Of this number, 10,001 are beneficiaries in tertiary institutions, and 21,639 are secondary school.
This bursary is very essential and very important for the student and also the parent. It really strips off a burden from the parent, and it also helps the principals in running their day-to-day businesses in the school. It also maintains poor students in school. We really appreciate our governor because education is the equalizer of all, whether poor or the rich.
Tusalie kwenye masuala ya elimu ambapo mtaala wa elimu wa taifa unaendelea.